Naktafi bihadha wa nujibu ala asilatikum insha Allah. Naam. Naam.
Kuna maswali matatu.
Naam.
Jambo la kwanza nataka kuuliza kwa nini mashekhe wa Burundi hawana msimamo, hawana umoja na hawana mapenzi baina yao?
Anauliza kwa nini mashekhe wa Burundi hawana msimamo, hawana umoja, hawana nini? Kitu ambacho nakiamini mimi, kila mtu ambaye au mashekhe wote ambao wanataka sunna watakuwa na umoja na wana umoja. Hicho nakiamini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba ajalie kauli yangu iwe ni sahihi, wakiwa katika sunna, wakiwa katika sunna. Mimi naweza nikatoa mifano mingi ilitokea. Acha nikupe mfano ambao ulitokea hai. Tulikuwa na mzee wetu hapo, tulikuwa kila siku tunagombana katika masala fiqhiyya. Ulimdiriki? Kila siku tunatofautiana kwenye maswali ya kifiqhia, mzee analeta huku, tunarudi huku, mara nini, mara anatukaripia. Lakini inda wafati, wakati alikufa, kifo chake, mnajua alifanya nini? Fahamtu wala la? Mnajua alifanya nini? Na nyote mlikuwa shahidi. Katika watu fulani alichukua mtu mmoja njoo na akahusia, na tulikuwa tuko shahna pali, nini, msuguano, sio uchuki, msuguano katika masala ya kifiki, lakini tunakwenda. Lakini sasa pakiwa mtu yoyote yuko na nao kachembe au nazgh au kakitu kokote ndani ya nafsi yake katika itikadi, hamtapatanaga maadama samawati wal ard ziko hamwezi mkapatana. Umesikia? Kwa nini? Kwa sababu mahma kana mtu yoyote akiwa na itikadi mbovu aifiche miaka na miaka, itatokaga tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha hayo katika aya ya 199 Suratul Araf, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha, wasomee aya ya wale ambao tuliwapa elimu wakachopoka katika hiyo elimu. Walikuwa ni wasomi wakachopoka. Unajua kuchopoka? Kutoka katika njia, kutoka katika njia. Mwenyezi Mungu akasema fakana minal ghawin, walikuwa wakaingia katika kundi la waovu. Kisha Mwenyezi Mungu halu shahidi ni wapo. Mwenyezi Mungu akasema walau shi'na la rafanahu bihi, tungelitaka tungemuinua huyo jamaa. Alikuwa anamzungumzia jamaa fulani, Ba'lam ibn Bawra, vitabu vya ilmu tafsiri vimemtaja. Kisha Mwenyezi Mungu akasema tungetaka tungemuinua, lakinahu akhlada ila al-ardi, alikuwa anapenda dunia, alikuwa anapenda dunia, yani ndani ya nafsi palikuwa kakitu. Miaka mingi alikuwa ni porte parole wa Mtume Musa, mpaka Mtume Musa akamtuma, nenda ukafanye katika negotiation, nenda ukazungumze na wale mamaliki kule Palestina. Alipokwenda kule akafika anajibakilia kule kule, fahamtu wala la? Akajibakilia kule kule. Kwa suala lako umeliuliza kwa uzuri, mbona mashekhe hawana umoja? Mimi nasema neno ni moja, mashekhe wote wa sunna wana umoja, wote wa sunna wana umoja. Kila aliyopinda mtizameni, wako wapi? Wako wapi? Hivi mnafikiria, mimi nataka niwaulize, mnafikiria hivi vitu ambavyo viko dunia, kuna vitu vingi sana dunia, kuna vitu vingi. Hizi safari nyingi zipo, ni nyingi tena tamu. Siku moja, acha niwaambie kitu kimoja hichi, msikizagazi ayuha shabab. Siku moja palikuja kazi moja inaitwa ni muasasa, ni nini ya kama muasasa wa Muhammad Sadis. Muhammad Sadis ni yule mfalme wa Maroki. Huyu muasasa ukiupata wewe, hata gari yako utahisi kama inakunukia ambayo unayo kwa sasa. Bije yake mimi naijua. Bije yake mimi naijua. Wakatafuta na mimi ndugu zangu wa South Africa waliniita. Umeelewa?
Wale vijana wa South Africa waliniita. Walivoniita nikawauliza, mimi nakuja, kuja takuja, lakini nataka nijue nitasalisha laidi ya Mungu au ya kalenda. Si mnajua laidi zao jinsi zilivyo. Nitasalisha. Kaambia tuliwaambieni ujamaa, tuliwaambieni, sasa itakuwaje? Kaambia utasalisha ile ya Mungu. Mnasikia vizuri? Kwa nini? Kwa sababu mimi haya maisha yangu, umri wangu unaobaki sio kama huu wenye nimeishi sasa. Nende kusalisha laidi bandia, vitaishaga. Tatizo eti sio, ni itikadi ya mtu ndio ina uwezo wa kumziwia kufika katika haya. Na wallahi kila aliyokula haramu, kila aliyokula haramu asubiri. Kullu jismin bunya bil harami fahuwa aula bin nar. Kila mwili ulikulaga haramu una visa ya kwenda motoni. Hadhi dunia, hii dunia ma hiya illa zahratun haila wa ni'matun zaila wala budda min mulaqati llah. Hii dunia ni neema inaondoka, alafu panakuja wengine, inaondoka panakuja wengine, inaondoka hivyo hivyo, watu wanaondoka panakuja wengine. Ndo dunia jinsi ilivyo, ndo dunia jinsi ilivyo. Wallahu ta'ala alam. Na kwa hiyo mimi nasema mashekhe wa sunna wote wana kalima moja. Masala fiqhia tunatofautiana, masala fiqhia tunatofautiana. Nikuoneshe masala ambayo tunatofautiana mimi na Sheikh Ali. Namjua Sheikh Ali ni mwalimu wangu wa faqihu al-Burundi, ni faqih, lakini pamoja na hivyo tunatofautiana. Anajuzisha kula nyama ya fisi na mimi la ara dhalika, na ana dalili qawi jiddan. Umesikia? Lakini kwenye itikadi umesikia hotuba yake ya leo ni moto kweli kweli. Na ndio maana nawaambia watu wanafikiria kama yataisha hii vita, bado haijaanza. Vita ni ngumu sana, vita ya itikadi. Tutatoka duniani tunaisha, panakuja wengine, Mwenyezi Mungu anawatuma wapigane katika hii itikadi. Wallahu ta'ala alam.
Kwa maswali matatu bado ndio.
Naam.
Sasa kuhusu ile itikadi, watu wanaweza wakafanya kufika kwenye malengo mazuri maisha kwa.
Itikadi kama itikadi, kwanza wazazi ndo tunaanza kuwafunza itikadi watoto. Itikadi tunazinyonya katika maziwa ya wazazi wetu, kisha na jamii yetu, kisha walimu zetu. Alikuja mtu kwa Umar ibn Khattab na kijana wake anamvuta, twende kwa Umar. Wanakokotana, kijana anagoma, unanipeleka wapi? Mimi siendi huko, twende, tutakwenda. Walipofika msikitini akawatizama, akamwambia njooni mwote. Wakaja. Akamwambia nini? Mzee akamwambia sikiliza, huyu mtoto anitendei wema kama mzazi wake. Kijana akamtizama Umar, unamjua Umar? Akaanza kubadilika. Alipoanza kubadilika, kijana akaona leo mambo yanakuwa mazito, nifanyeje sasa? Akamwambia lakini kiongozi wa Uislamu, mimi nataka niulize, hivi mtoto hana haki kwa mzazi wake? Akamwambia yuko na haki tatu za kimsingi. Haki tatu za kimsingi. Moja, ikhtiyaru lahu husnul ummi, kumchagulia mama mzuri, sio uzuri wa uso. Jamalul wajhi ma qubhi nufusi kaqindilin ala qabri almajusi. Mchagulieni mama mzuri mwenye msimamo. Ukioa mama aliyopinda, lazima mambo hayo yatakuwa mazito. Ni mara chache watoto kuongoka, japo kuna wakati wanaongoka. Kumchagulia mama mwenye itikadi nzuri. Kisha akamwambia kumchagulia ikhtiyaru lahu husnul ismi, kumchagulia jina lizuri. Na majina ya ajabu ajabu sana. Lazima mjue haya majina ya ajabu ajabu yana taathiri kwa wenye nayo. Wewe watizameni Samiri majina yao, mwendeni myatafsiri myaone. Mmenielewa vizuri? Kisha akasema na kumfunza Qur'ani mtoto kabla hajaenda shuleni. Mzazi ndo anaanza kumfunza mwanae mtoto, mwanae kitabu Allah, Qur'ani, suratul Fatiha, unamfunza mwanao. Mtoto akamwambia, ule kijana anamwambia kiongozi wa Uislamu, hizo tatu zote mbona mimi hajanifanyia, ananileta hapa kufanya nini? Yeye anasema mimi namkosea, mbona yeye hajanifanyia hizo tatu ulizosema? Akamwambia vipi? Akamwambia hili moja, kunichagulia mama bora, muulize mama yangu nani. Mzee akamwambia ya mama tena vinakuja. Akamwambia nani mama yake na huyu mtoto? Akamwambia mama yake na huyu mtoto Akashindwa, akamwambia sema tu mama yangu ni nani? Sio useme, si ndo mke wako? Akamwambia mama, acha nimsaidie kiongozi wa Uislamu. Mama yangu ni zinjia tun sauda, ni mbote wa Kiarabu mweusi kama mkaa. Alafu ni majusia, ni majusi. Majusi si unajua maana? Mwenye kuabudu jua na moto. Ishtaraha fi suq, alimnunuaga sokoni mama yangu, muulize. Umar anamtizama ule mzee. Akamwambia la pili, muulize mimi jina langu ni nani, aliniita nani huyu? Mzee, taja jina langu mzee wangu. Sasa hivyo ni vitu gani? Iko anauliza maswali yasiyokuwa ya kimsingi. Akamwambia niambie, sisi wewe ndo baba yangu uliniita jina. Akasema ndio, nilikuita jina, sasa si jina lako tu, wewe huwezi ukalisema. Akamwambia aliniita Juan. Juan ni ule umende udogo udogo. Sarasir, si mnajua sarasir ni mende ule udogo udogo, kuna mende kubwa kubwa, ule udogo. Ha? Akamwambia ama kitabu Allah, ama kitabu cha Mungu acha nisomeshe sasa nataka nini? Akamwambia ondoka na mwanao, wewe ndio ulianza kumkosea kabla hajakukosea, ondoka. Fahimu wala la? Kwa hiyo ndio hali hiyo. Tufanye nini? Kwanza sisi, wewe umeanzia wapi? Anzia kwenye nafsi yako. Kisha utazame utatoa nini. Umeelewa? Utatoa nini? Anapenda kuniambia shekhe wangu nikikasirika nimeshachoka wakati wa kazi hasa shule. Sasa wewe unakasirika nani? Wewe toa na wewe wako kama jinsi nilikutoa Shekhe Ali. Mimi nimetoa wewe na wewe utatoa nani? Fahamu wala la? Kwa hiyo mzazi ndio anaanza kwanza, kisha panakuja familia, kwa sababu watu wawili ndio wanaleta familia, kisha familia inaleta watu wawili ndio wanaleta familia, kisha inakuja jamii, society, jamii. Unaelewa? Jamii ukisha kuwa na jamii, kama mtu anafanya kitu jamii haimkatazi, hii jamii nayo ni mbaya, au jamii kamuokopa, hii jamii nayo ni mbaya. Ndio kwetu mtu anafanya kosa, anafanya kosa wanaanza vya kusemana katika dini vimo, kusemana katika dini vimo. Falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha, sio aya hiyo, vimo. Na ndio fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen, watu wa bid'a wote wanalazimika kuambiwa kwa majina. Umeelewa vizuri? Lazima waambiwe watu wa bid'a, mtaambiwa tu. Zamanu alfardi ya Firaun wala wadanat dawlatu almutajabbirina. Hii ni ile mwende Samiri. Zamanu alfardi ya Firaun wala, nyakati za udikteta zimeondoka. Wadanat dawlatu almutajabbirina, na sasa imefikia role ya watu wanyonge wazungumze. Umeshasikia? Hakuna mambo tena mtu anakosea katika dini unatizama amekosea, tizame, la, mwambie tu fulani umekosea, yataraja. Na ndio gisi maswahaba walikuwa wanaambizana umekosea na wanafuata. Kwa hiyo tufanye nini? Tutafanya hayo ambayo nimetoka kuyazungumza. Allahu ta'ala alam. Naam. Akhir sual. Naam.
Anasema Sheikh Uthaymeen anasema kama mtu watu wa bid'a wakifanya kitu wataje kwa jina.
Naam. Naam.
Sasa yeye alisema kuwataja kwa jina bila kuwafuata kama nasaha au wataje tu tayari wao wafanya.
Wote hao ambao unawasikia walishafatwa na wewe ndio shahidi. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Samahani kidogo Sheikh. Sheikh samahani.
Sal, umeuliza maswali matatu.
Samahani kidogo Sheikh. Mimi nauliza Sheikh, sababu nikadhani swali Sheikh hajakataa swali.
Maliza kwanza huko alafu nakuja huko namuuliza. Naam.
Sheikh, mimi niko na swali Sheikh.
Naam. Naam.
Sasa mimi unasema kama mimi niko na jibu.
La nne hilo.
Nadhani Ijumaa ilipita nitafuta mimi msikitini kwa siku msikitini. Ile kuhusu mnakasha hapo wewe na Sheikh Fadhil.
Naam. Naam.
Mimi nilikuwa hapa tayari niko zangu Kongo sijui yeye endelea.
Naam.
Sasa nataka sasa nijibu sasa swali langu.
Naam. Lipi?
Nilikuwa siku hadhir. Ile nikuuliza hapa kuhusu nini fatwa nani na Sheikh Uthaymeen.
Naam. Mimi nasema hivi, wote walishaambiwa, walishanasihiwa.
Hapo sasa mimi niko shahidi.
Wewe ndio shahidi.
Sasa nilikuwa mnakasha msikuaga. Ndio kweli mambo.
Umemaliza?
Siko msikitini.
Umemaliza?
Tayari nasikia jibu.
Kabla ya miaka kadhaa kuna mtu aliwahi kukutuma hivi na kile kitabu sio chenyewe ni kingine.
Tuendelee.
Shekhe, mimi nilikuwa mimi siko shekhe, niko msikitini, uksim bi rabbil Kaaba, nilikuwa mimi siko.
Mimi najua kama huko. Na mimi najua.
Mimi jibu langu shekhe, swali langu.
Mimi nasema kuwa walishanasihiwa wote. Na ule ambaye unamwamini zaidi alishanasihiwa tu. Naam.
Kwa sababu niko shahidi shekhe.
Na wewe ni shahidi. Naam.
Utanijibia swali langu lakini.
Baada? Naam. Anasema kuna mtu, ilo suala lake anauliza, kuna mtu baada ya maulidi kuisha, kuna mtu alisema washia wana elimu waende wakatizame katika suratu Ibrahim pamo nini maulidi? Pako mshahidi wa maulidi. Akaenda ndugu yetu akatizama mushafu wa Kifaransa akakosa. Sikilizeni, kuna vitu vingine kuwataja watu kama hao kwa kweli nahisi kama kidogo hawa na watu wa kuwajibu. Hivi sasa kuna watu kuwajibu. Mlishanisikia mimi nawajibu wale, lakini niko na Samiri. Samiri wako huku kwetu. Hawa ndo waseme mko kule mwende, au mko huku mseme tuko huku tulikosea. Si ndo kawaida hiyo? Mimi niko huku, lakini wale sasa unawajibia nini? Mtu anakuambia Sheikh Salimu Mdeda aliyomaliza chuo kikuu cha Azhar kule Kuwait. Azhar hakuna Azhar Kuwait, ni iko Egypt. Sasa utamjibu nini? Mtu anashinda anaomba dua, Mwenyezi Mungu tuteremshie meza yenye chakula. Hii dua ni ya Mtume Isa tu, hakuna mwingine. Utamjibu nini huyo mtu? Mwache zake bana. Watu wengine wako wakisikia wataninia hawa wana watoto wa kuwajibu. Kuna umri ukishafikia na nafasi ukishafikia, uepuke ujibu. Wenye watakuja kujibu ni wa vijana wadogo wadogo, wallahu ta'ala, wala usige mipa. Ndio maana hakuna yote alishazungumza. Vijana tuko na vijana wetu wako Saudia, tuko na vijana wetu wako hapa, tuisha khariji wa vijana wengi. Ndio maana unasikia Cholo yuko anajibu, sio tena mimi wa kujibu. Mimi nilikaa naye, bana, we vipi umekosa hii? Ah, unaona bana, nataka kwenda kuleta kitabu, mpaka leo akijaletwaga. Sasa nifanyaje? Sio uko unanitafuta mimi, nitakuletea mtoto, chukua nenda ukazungumze naye. Umeelewa? Kwa kuna watu wengine wanataka tu na wao wasikike, wasikike kama wapo. Hao watu wanataka kufufuka katika ndimi za watu fulani, na hicho kitu hatuwezi tukawa hapa. Wallahu ta'ala alam. Naam. Alaikum salam wa rahmatullah. Ha?
Mali ya yatima familia mbili amezitumia zote. Baada ya kuzitumia, akishamaliza kuzitumia, baadaye akamwambia wewe sio vizuri, kuta hela umeshatumia, akamwambia mimi nitakuomba Mungu msamaha, najua
Yaani kuanzia mwanzo sijasikia chenye umesema. Rudi kwa sauti.
Na nauliza hivi sheikh, mtu amempa mali ya familia tatu,
Mtu amempa
pesa arudishieni,
familia tatu. Naam.
amezitumia zote, pia akamrudisha akamwambia nataka yako kuisha vipi kuhusiana na hizo hela, mimi nafahamu na mimi nilikuwa na matatizo nimezitumia, lakini nitamuomba Mungu msamaha.
Ndiyo. La la la, hakuna. Mtu akikupa kitu kifikishe. Mtume
Msamaha sheikh, ametumia na
Mungu atakusamehe, lakini kuna haki za watu hawezi akasamehe. Haki yangu ulikula mpaka mimi tumalizane. Ama yeye atakusamehe hana shida. Lakini haki ya mtu
kwenda mtu aliyekula riziki ya haramu yote akaenda motoni.
si umekula ya mtu. Sikiliza ya ukhayy, kuna haqullah, kuna haqu nafs, kuna haqu alghayr, kuna haki ya Mungu. Hii ukimuomba msamaha Mwenyezi Mungu nimekosea nakusamehe. Kuna haqu nafsi, kuna haki ya nafsi yako. Kuna haqu alghair, kuna haki za mwenzako. Umeshasikia? Wewe ukinivunjia, ukila haki yangu, Mungu ukimwomba msamaha yeye anakusamehe kubi yake yenye ulimkosea. Panabaki nini? Haki yangu tutamalizana siku ya mwisho. Umeshasikia? Wallahu ta'ala a'lam. Na mbona muda umerepa na tuna swali na 40?
Swali la wakina mama, acha tuende tunia alafu ha?
Swali la kwanza anasema ukimkumbusha mtu kwenye makosa yake, anasema ukimkumbusha mtu kwenye makosa yake alafu akakujibu hapa sio msikitini, vipi hukumu yake?
Ni kosa. Kila mtu anakumbushwa makosa yake na kukiri kuwa ni makosa kama ameyafanya. Wallahu ta'ala alam.
Na swali la pili anasema ni ipi hukumu ya kuolewa na mwanaume sio suni, mwanaume mwenye sio suni?
Yani angenipa nani anayemuoa ambaye sio suni ni nani? Kwa sababu wao wenyewe yatafawatun, wanatofautiana. Mathalan, Shia hana uwezo wa kumuoa Muislamu kwa sababu Shia sio madhhab, Shia ni dini. Umeelewa? Ni dini. Tuko sawa eh? Shia ni dini. Kwa hiyo wengine mtu sio sunna na mkusia mubtadi, mtu wa bid'a la yajuz. La yajuz kumwoa mtu wa bid'a. Na kuna mtu alioa mwanamke wa bid'a akasema mimi naenda kumuongoza, yeye ndo akawa imamu wa bid'a. Mwanamke utamuongozaje? Ha? Hivi leo kuna watu wamemaliza masomo nadhani Tabora, kama nitakuwa sijakosea, Tabora wako wanawake 9, wote ni washia, wote ni washia tena wazuri. Ndo pale mtazame sasa. Kuna Muislamu mmoja alimuoa, nikamwambia wallahi hamtawezana, lazima umoja atapeleka mwingine. Walishaachana leo, walishaachana, haiwezekani. Huyu yuko kwenye dini lake na wewe hutokubali kutoka, inakuwa shida. Ama almubtadi, mtu wa bid'a, sasa mtakutania mtu wa bid'a hata katika maneno mtapishana, mtapishana. Watu wa bid'a ni wabishi. Watu wa hivi leo, acha nizungumze. Mlishasikia hata mtu wa bid'a mmoja anasema mtume alifanyaga maulidi? Mlishasikia mtu wa bid'a mmoja amesema maswahaba walifanyaga maulidi? Sasa unauliza, sasa mnafanyia nini? Ah, ni vizuri tu. Kuna mambo mengi ni ubishi yani. Sasa tufikishane wapi? Wao wamedhamiria kuwa wabishi, na ndio maana wao mpaka leo wanakiri kwa moyo mmoja ya kuwa mtume akufanyaga na maswahaba wakufanya. Sawa? Wallahu ta'ala alam. Naam. Na bid'a sio hizo, ziko nyingi. Alafu kuna kitu kingine na napenda kisahau, watu wanahisi tu watu wa bid'a, bid'a ni maulidi tu. Kuna bid'a ziko ndani kwetu za kusherehekea siku ya kuzaliwa, na hizi zote ni bid'a. Mnajua hivyo? Mtu inaitwa aje kwa Kifaransa? Birthday, mtu anniversary, mtu anasherehekea. Na kuna wengine hata wasomi wa dini wanafanya hiyo, wanasherehekea. Yote hii ni makosa tuko tunafanya. Yamo majumba yetu, yamo majumba yetu ni bid'a. Sasa kuna mtu anajuaga bid'a iko kule tu 20, huku kwetu nako mtoe bid'a. Aqimu dawlata alislami fi qulubikum, simamisheni dola ya Kiislamu katika nafsi zenu. Watu wamekaa tu kiajabu ajabu tu. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Vipi kuhusu kijana wako Yahya? Tunafahamu sisi mtu ambaye mtu wa bid'a.
Nani
Vipi kuhusu kijana wako Yahya?
ambaye ni huyu? Sana sana kuaga iko.
Kama anakuaga hapo sasa
Naam?
kama anakuaga hapo sasa
Kila siku tunazungumza, na wakati namsomesha na amekimbia shule. Haya, lakini kijana wangu
nyuma yako na
maulidi haimtoi mtu katika Uislamu, labda itakidi kuwa sheria haitimii. Ni Waislamu. Ndio maana mimi nasemaga wale na siku nakumbuka nilikuwa naombaomba wanipe hata darsa.
Alikataa Sheikh.
Ha?
Alikataa.
Wallahi niko chini ya mbingu.
Hata niko msikitini Sheikh, hata niko mara nyingi sana kiamini kataa.
Na nasema hivi, mnaona watu wa bid'a,
Sio bila Sheikh. Tunaongea Sheikh.
nilishatuma
Wewe umenisomesha nikakwambia vile ukumbusha sasa.
aya siku ya Alhamisi insha Allah niko farigh na kuoga na somo japokuwa nasumbuka, nenda uniombee kuventi insha Allah.
Karibu Sheikh.
Sawa?
Msikiti
Hapana, karibu, nenda tu uombe, juu kuna uongozi.
hapo. Hakuna shida, tutakuombea Sheikh inshallah.
Nipate jibu lini?
Utaniuliza mimi inshallah tutakuombea.
Lini? Nataka muda, sitaki nini lini?
Nakwambia fara utakuwa tangaza Uislamu inshallah.
Ijumaa utatuletea majibu inshallah.
Inshallah.
Haya. Nimesikia jamani. Ijumaa nakwenda kuniletea majibu nianze kutoa darsa kuventi siku ya Alhamisi. Hakuna kitu. Naam. Mashaallah. Naam. Watu wa bid'a ni makafiri? Hapana, sijasema. Sidhani kama kuna mtu anasema hivyo. Isipokuwa kuna bid'a mukaffira. Kuna bid'a inamtoa mtu katika dini, kama bid'a za kuzunguruka makaburi na tawafu na kuomba makaburi. Naam. Haimtoi mtu katika, sio mukaffira, ni mufassika. Inawatoa watu katika.
Kuna baadhi ya mashehe
Stanna, subiri. Kuna bid'a mukaffira na mufassika. Bid'a mukaffira zinamtoa mtu katika dini. Mufassika zinamtoa mtu katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Sheikh, samahani kidogo. Nilikuwa na swali langu nataka kuuliza. Swali langu nataka kuuliza kwenye madarasa yako ya wiki ambazo zimepita za nyuma.
Naam.
Ulikuwa unatembea na shekhe ambao ni mkubwa wako, Sheikh Abdurrahman.
Naam. Naam.
Lakini baada ya tukio ya juzi, wiki inaisha hapa msikitini kwetu 13, baada ya kuataki kundi la barabara ya 12 na akaonyesha kama mashehe lile kundi alifai. Leo tuna darasa karibuni tatu au mbili hatumuone anapofuata. Na tuna tetesi tunasikia mjini kama kadhi amechukua uamuzi wa kumsimamisha shekhe asidarasishi. Swali langu sasa, wiki inaisha, kuna Muislamu alikwambia kama mashehe nyie kwa nyie mnastirianaga. Vipi huyu mtu ambaye ni mgeni ameatake tu kundi la barabara 12 kama alifai, kadhi amechukua uamuzi wa kumsimamisha, kisha yule ambaye anataka kupotosha umma wa Kiislamu na yuko na msikiti anaotuongoza na unaotumiwa ndani ya Komibu, huyo huyo kadhi hajachukua uamuzi wa kumsimamisha huyo mtu ndani ya ule msikiti?
Waislamu, kuna maswali ambayo ni yangu na kuna maswali ya kuwa niko shekhe na kuna maswali ambayo sio yangu. Ananiuliza kadhi, kitendo chake alichokifanya tafsiri yake ni ipi na kwa nini iwe hivyo? Kadhi anasali na sisi magharibi mara nyingi sana hapa. Saluhu, muulizeni.
Hii hapo hapo pale tukio hapo hapo.
Ndo muulize kwa sababu sijui, lakini mwe muulizeni mkimuonana naye. Ama ana mimi sijui hiyo hukumu ni tafsiri vipi. Yeye ndo anajua ataitafsiri vipi na sababu. Wallahu ta'ala.
Baada ya kuchukua hukumu na Sheikh Abdurrahman, mara nyingi watu ni sheikh wangu, ni mkubwa wangu. Baada ya mkubwa wako kuchukuliwa hiyo hukumu, wewe kama shekhe, na hakuna kosa lingine naona kama amefanya, sijui wewe muono wako umechukuliaje huyo uamuzi wa kadhi?
Anasema nimechukulia aje uamuzi wa kadhi?
Au umepokea?
Mimi nimeuchukulia aje uamuzi wa kadhi?
Juu aliataka lile kundi presence yako wewe uko hapo, na wewe ndio umempa mic, alikuomba dakika 5, akuchukua kwa nguvu, alikuomba dakika 5 sheikh, ukampa micro kwa kumridhia, lakini baadaye akachukuliwa hukumu. Sasa wewe kama shahidi sasa mbele ya kadhi, unaweza kuwa kuna utetezi fulani, unaweza kumtetea au na wewe uko miongoni mwa watu wameshindilia hiyo hukumu.
Maadhallah.
Ni swali nauliza.
Ningependa tu kuwakumbusha kuwa Abdurrahman anakujaga kwenye darasa langu, ana alladhi urahibuhu, mimi ndo nakuaga namuita. Fahimtum wala la? Wa inni aftaqiduhu al'an, nimeanza kumkumbuka. Fahimt?
Sasa kumbuka. Na vipi sasa hiyo shubha ipo kwa Muislamu kama amechukuliwa uamuzi kusimamishwa? Kweli ni
Ya ukhi, usiniulizi suala si kuwa langu. Alichukuliwa na nani? Anaswalia hapa, lakini tu nimekuambia nimeanza kumkumbuka. Fahimt? Naam. Naam.
Na niko na maswali matatu. Swali la kwanza,
Akhiru sual, suala la mwisho tumefika na 45.
swali lao kuna mashehe wengi walisoma nje lakini hawako uwanjani. Sasa ikiwa kama vile patakuja swala la kuwakusanya mashehe wao wanalipwa au mashehe wakikuja uwanjani wakubali au wakatae.
Waulize wakati watakuja, sio mimi.
Alafu
Hilo sio langu, mashekhe kuja na kutoa kuja hilo. Na.
shehe ambaye anayedarasisha bila kutumia vitabu hivi vipana vipana hivi vya kuelezea maalumati, huyu anakuwa ni shehe au?
Mimi sijui unauliza aje. Eti anauliza shekhe akidarasisha vitabu na ule ambaye anadarasisha bila kitabu anakuwa ni shekhe au sio shekhe? Mzani wa kuwa shekhe na kutokuwa shekhe sio huyo. Mtu anaweza kudarasisha vitabu na ni shekhe, na mwingine akadarasisha kwenye kichwa na ni shekhe pia. Wallahu ta'ala alam. Vizuri, kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anawajalia baadhi ya watu, wanakuja wanadarasisha mle mle kutoka katika kitabu, mtu ameviweka katika makhzuni hii. Naam, wallahu ta'ala alam.
Kuna mashehe ambao wanapinga sunna kwa kunyoa ndevu na kuvaa isbali. Tuwatie katika liste gani?
Unafahamu kuliko hata mwenye kuuliza. Usitaji mashekhe, kila mtu ambaye anakata ndevu ana hukumu yake kwa Mwenyezi Mungu, na kila mtu anavaa isbali ana hukumu yake kwa Mwenyezi Mungu ambayo mnaijua. Wallahu ta'ala alam. Tuishi leo, tumefika muda umekuwa mrefu.
Penye mashehe hawafiki, watu wa kawaida wakifikisha ile elimu ya mashehe kule, vipi hukumu yao?
Ningependa tu kuambia sharti za kulingania ziko nne. Sharti za kulingania ziko nne: dawa, shajaa, ikhlas na fiqh, elimu. Wallahu ta'ala alam. Tutosheke na hayo. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sura sura na maiki inatuchelewesha sana. Kuna wazazi? Ha. Wazazi?
Katika itikadi kisha au siku ya kuzika kuna kitu tunaita hitimishi, hiyo iko aje?
Khitma ni bid'a. Alafu Imamu Shafi akufanyaga khitma. Mnasikia vizuri?
Kwa kaburini kuna kitu ambacho kinafanyika, panakuja birika la maji mimimizia juu ya kaburi, hiyo inakuja aje?
Na ningependa tu kuwakumbusha kuwa khitma haipo katika dini. Hikma haiko katika dini. Na vile ambavyo vinafanywa katika makaburi sunna inavipinga. Kitu ambacho kiko. Nilitaka kukusahihisha kuwa watu wengi wanajuaga mashafi ni watu wa bid'a. Katika maimamu ambao waliopinga bid'a sana Imamu Shafi. Kama kunuti za alfajiri, tizameni misimamo yake ni mikali kuliko hata maimamu wengine. Lakini mtu manjahila shay'an ada, mtu kama ukijui kitu na kuwa adui. Imamu Shafi alikuwa ahlu sunna wal jamaa. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Nikimwambia mzazi wangu nikitangulia mimi kufariki asikufariki, au mimi mzazi wangu au mzazi wangu akifariki mimi niko hai, je, wanaweza kuniomba?
Mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kusitisha hivi vitu ni kiongozi wa Uislamu. Mimi nikifa msikubali anifanyie, hii ni kawaida.
Hiyo iko sawa.
Hii ni kawaida. Mwambie usiwako. Wanashinda. Mashaallah, hizi masiku viongozi wa Uislamu wako hapa sana. Unamwambia mimi nina tatizo kadha wa kadha. Ndio haki yake. Ndio haki yako wewe kwake. Wallahu ta'ala alam. Akhir sual. Sual. Naam.
Naam, nataka kuulizia Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema, Qur'an inasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Uislamu ni kamilifu. Zama Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwepo. Na baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam watu wengi walizua. Watu wengi walizua na bid'a ziko tofauti.
Naam.
Kafira na mufasiri. Sasa nilikuwa nataka kuulizia hizi mufasiri hizi. Maana mkafiri anaonyesha kuwa kafiri moja kwa moja. Sasa nataka kuulizia hizi mufasiri. Kaifa huyu mtu anakuja kumzulia Nabii sallallahu alaihi wasallam kama kuna vitu wa kutimiza na mtu ambaye anafanya miongoni mwa dhambi kabair.
Khudh ya bunai. Chukua nikwambie kitu kimoja. Kuna watu ambao elimu zao ziko chini. Sawa? Walikwenda wakanukuliwa vitu hawakujua usul. Elimu ina asili yake. Unanifuata vizuri? Elimu ina asili yake. Kuna vitu vinaifasiri ile elimu. Sasa mtu, ngoja nikutoe mfano. Katika hadithi ambayo inapendwa sana na watu wa bid'a, hasa watu wa maulidi, ni hadithi man sanna fil islami sunnatan hasana. Hii hadithi ina sababu. Sasa ile sababu hawaambiwi, wanaambiwa tu hadithi. Unaona matatizo penye yako, wanaambiwa hadithi. Na kuna sababu ya mtume kusema ile maneno. Wakiisema inawagonga. Unasikia vizuri? Wakiisema inawagonga inakuwa shida. Kwa kuna usuli. Juzi juzi, acha nikwambie, kuna kitu kiko aibu katika mtakisikia katika mavoice.
Ni mtu ye kazi yake anakuaga anasema kuanzia zamani mimi na yeye tulikuwa, yeye ndo kazi yake. Nimekwenda kusoma ni lazima nimpinge. Yaani alienda kusoma Arabuni lazima mpinge. Kwenye grupu yao huko. Kwenye grupu yao. Kijana nilimuita kijana au vijana wengi ambao mnawaona au mimi ndo mzazi wao. Hata kama ni wabida wanajua kama mimi ndo mzazi wao. Na wananifahamu tu vizuri. Nilimuita yule kijana, tayari. Njoo kijana, umesema hivyo vitu ni vya uongo yeye, njoo. Nikamuita akaja. Alipokuja nikamwambia tizama hapa, tizama hapa, tizama. Kijana mashallah akarudi. Akasema kwa kweli vile vitu sio vya uongo, lakini na munkar. Akasema neno hadith munkar ndo alizungumza. Na bado hatujamaliza kuhusu siha wa adamu siha na munkar au la. Akasema ni munkar. Ikawa ni kama pigo kwao wanaosapoti haya matatizo. Wako katika grupe yao, wako wajanna lilmuttaqina imama, wana grupe. Kama sasa ule jamaa ilikamkera akasema, madama ulienda kwa huyo shehe wako, sasa mwambie kama hiyo hadithi ni munkar, kuna kitu kinaitwa munkir, ni Mwenyezi Mungu. Hivyo vitu katika hadithi ya aliko. Nikajishika kichwa, yani hata nimeshindwa kumjibu. Lakini sasa shababu ndo wako wanamjibu wale vijana wangu, maana mimi nimeweza kuzeeka sasa. Umeelewa vizuri? Ndio wako wanajibu. Hadithu munkar ni hadithu thiqa yukhalifu thiqat au dhaif yukhalifu thiqa. Yeye akavirejesha katika lugha kwa sababu elimu hana nayo. Miskini.
Mimi nakusudia bida na
Umeelewa vizuri? Sasa hawa ambao hawajui chochote, hawa ni wako victim maskini. Tatizo panabaki ni ubishi. Unabaki ni ubishi. Wale vigogo vyao wakiendelea wataingia juu kadiri vitu vikiwa vya kudumu vinaingia katika kabira. Vinaingia katika kabira, wallahu ta'ala a'lam. Na alhamdulillah hakuna sasa Burundi mtu atasema, na nawaambia wallahi kwa watu wa bid'a na sunna hakuna mtu atakujaga kusema kuwa mtume alifanyaga maulidi au maswahaba. Na hawa mtume ndo wa kwanza kabisa kuelewa Qur'an, sio hivyo? Na maswahaba ndo wa kwanza kuelewa watu kuelewa Qur'an baada ya mtume na sunna za mtume, sio hivyo? Hivi yote tunakubaliana. Sasa madama hawajafanya, wewe unatakia si viache tu. Viache. Wallahu ta'ala a'lam. Na mmesema saa 2 ndio tunamaliza Rabbi. Kudra la mwisho saa 2 leo tumezidisha. Leo mko na nini hizi siku? Mbona mnauliza sana? Dawa inafika. Haya.
Nauliza kwamba kuna video moja ambayo nimesikia amedabida tu hapa ya nani na kijana wangu Kabaka.
Naam. Nani? Naam.
Sio mwisho isikie
Sijasikia.
alikuwa anazungumzia kuhusu bida. Kwa nini mashehe mnaikalia bida maulidi maulidi tu?
Naam.
Kwani bida zingine hamzioni?
Labda ni kwa sababu hajahudhuria vikao vyetu. Kwa sababu kuna hapa si nimetoka kusema nini ile ambayo anniversary, si nimetoka kuisema. Wako wengi wanaifanya. Na mimi nakataa tu nini watu wa kuventi sio watu wale tu ndo wa bid'a tu, wako wengi, na katika majumba yetu kuna bid'a lazima tuzitoe. Lazima tuzitoe, na katika majumba kuna bid'a lazima tuzitoe. Kama hiyo ni mojawapo. Wallahu ta'ala alam. Na diplome zinaingia hiyo. Naam. Naam.
Mtu ambaye anatetea maulidi anatetea na vipi huyu hapa hukumu yake inakuwaje? Sababu ametaja baadhi ya mashehe ambao wamekusudia sijui nini toka zamani walikuwa na matablighi nini, sijui mambo ya tablighi ya mpaka baadhi ya wengine wamesema sijui
Acheni niwaambieni kitu kimoja.
mtu hapo mwenyewe anakaribisha matablighi mwisho, lakini bado unaye pamoja.
Yaani kuna shekha anatabirisha matablighi, tuko naye.
Kaka yako, babake kaka yako.
Mashallah, hili ni lango sasa nalijibu. Anasema kaka yangu anakaribisha nini watu wa tablighi. Vipi kuhusu kaka yangu?
Barabara
Mmesikia vizuri eh? Swala litamu tena lizuri. Na kwa kishiani wallahi tumekwenda na kaka yangu mwendo kasi mpaka ameziwia sasa. Hakuna tablighi tena kuingia.
sasa hivyo sio bida.
Umeshasikia?
Mwenyezi Mungu tumekwenda naye mpaka ameacha hii tabia, ameiacha, amekataza. Kuna mengi ambayo tuko tunakwenda naye yatakuja inshallah madogo madogo. Kuna vitu vingi ni lazima mvifikirie, vipo lazima vinakwenda tunaanza kuelimishana kisha tunavitoa. Lakini alhamdulillah hivi sasa hakubali kitu kama hicho. Hivi sasa hakubali kitu kama hicho. Na kaka yangu naye sio mdogo, Mwenyezi Mungu amrudishe katika sunna. Fahamtu wala la? Sunna haingojage undugu ya ukhayya. Umesikia vizuri? Katika vitu ambavyo tuliomba kubadilisha na mimbar alikataa, lakini tunakwenda taratibu, tunakwenda taratibu mpaka nimefikia hii msitumi na yenyewe mtaikata. Nimefikia kunini darasa nimekwamisha pale. Umeelewa vizuri? Huyo ndo kaka yangu, tulizaliwa tumbo moja baba mmoja. Umesikia? Nimesitisha darasa pale. Ananiuliza kwa nini hautoi darasa? Namwambia toa. Kuna vitu havijawa sawa. Tunakwenda naye. Ni kaka, kuna wakati anatumia nguvu zake aliyopewa na Allah, natulia, tunarudi tena, bado vita inaendelea, tunaendelea. Sunna haina undugu wala urafiki. Ukikosea itakukamata tu. Allahumma aslih lana dinana alladhi ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.